Sana na pongezi kwa hadhi ya taifa. Dereva kutoka Kenya Baldev Chager amefufua matumaini yake ya kuhifadhi taji la Classic Safari baada ya kumaliza siku ya tatu katika nafasi ya tatu. Madereva wanaoshiriki wanatarajiwa kukamilisha kilomita 322 kwenye siku ya nne. Robinson Okenya na taarifa zaidi.
Kaunti ya Nakuru iliandaa siku ya nne ya mbio za magari ya East African Safari Classic, huku madereva wakikamilisha kilomita 514 kutoka kaunti ya Kajiado hadi kaunti hiyo. Dereva kutoka Italia Eugenio Amos ndiye aliyeng'ara zaidi baada ya kuchukua uongozi kwa kiujumla baada ya masaa 6 dakika 17 sekunde 52.2. Dereva kutoka Afrika Kusini Jeff Bell alimaliza siku katika nafasi ya pili.
It's been a tricky day, very rough. Also, as I said to a colleague of yours, we had some issues in stage 2 with navigation. I think 2 or 3 kilometers were missing on the road book.
Dereva kutoka Kenya Baldev Chager alipanda jedwali hadi nafasi ya tatu na kufufua matumaini yake ya kuhifadhi taji la mashindano hayo.
Third day in this rally, another crazy day. But admittedly, really nice stages, but of course the rains have taken the toll. Too many rocks hiding on the road, few blind ditches, but yeah, things that kind of catch you out, but really, really enjoyable stage.
Baadhi ya madereva walikuwa na wakati mgumu, huku wengi wakilazimika kutafuta njia mbadala za kukamilisha mikondo ya leo.
It was very disappointing for ourselves, I think, unfortunately. Look, we're still delighted to be here. It's the Safari Rally in the most incredible country. But today we left the service park in the morning.
Mashindano hayo yataanzia eneo la Kongoni siku ya nne. Siku ya tatu ya mashindano haya East Africa Safari Classic ilishuhudia madereva wakitoka kaunti ya Kajiado hadi kaunti ya Nakuru mjini Naivasha, wengi wao wakisema kwamba walikuwa na wakati mgumu njiani. Hapo kesho madereva hao wataondoka hapa kaunti ya Nakuru kuelekea kaunti ya Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo, mjini Naivasha.
Na mshambulizi wa Nigeria na Napoli Victor Osimhen na